Msafara wa Mpesa Sokoni eneo la Bonde la Ufa umeng'oa nanga katika soko la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu. Watangazaji kutoka Radio Citizen na Chamgei FM pamoja na wawakilishi wa Safaricom wamefikisha uhondo wa MPESA mashinani kusherehekea miaka 18 ya huduma za MPESA. Safaricom inalenga kuwatunuku wateja wa MPESA kote nchini. Steve Shitera anaungana nasi moja kwa moja. Steve, tueleze mengi zaidi kuhusiana na msafara huo.
Asante sana Nimrod, bila shaka ni shughuli ambayo ilianza asubuhi mapema katika soko la Turbo katika kaunti ya Uasin Gishu. Msafara huo ulizunguka hadi soko la Soi, kaunti hiyo hiyo ya Uasin Gishu, na kufikia sasa tuko katika soko la matunda kielekea Moi Bridge, kisha baadaye Kitale. Soko la matunda Moi's Bridge na Kitale bila shaka ni kaunti ya Trans Nzoia, na upande wa pili ni kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo kuna ushirikiano hapa, tunaruka kutoka kaunti moja kuingia kwa nyingine. Kumbuka kwamba upande wa Turbo pia upande wa pili ni Kakamega, upande wa pili ni Uasin Gishu, Soi vile vile upande wa kushoto ni eneo bunge la Likuyani na upande wa pili ni eneo bunge la Turbo, na sasa tuko katika eneo bunge la Soi. Tuko katika eneo bunge la Likuyani katika soko la matunda, na shughuli hizi zote bila shaka ni kuwasherehekea wateja ambao wamekwama kabisa na MPESA kwa miaka 18, na Safaricom imesema kwamba bila shaka ni shughuli ya kuweza kufika mashinani waliko wateja hawa wa Safaricom. Kumbuka kwamba eneo hili ni ghala zima la kitaifa, tukiongelelea upande wa chakula ndipo natoka kukuzwa mahindi na bila shaka ugali ni chakula muhimu sana katika eneo hili, na shughuli za MPESA bila shaka kwa wafanyabiashara, wakulima, wachuuzi hapa hazikosi. Kwa hivyo ni shughuli nzima tu ambayo inasherehekea miaka 18 ya huduma za Safaricom kote nchini. Kumbuka shughuli hili zinduliwa rasmi mwezi jana katika kaunti ya Mombasa. Hii leo msafara huu unatua katika bonde la Ufa, na sitakuchosha, niko na mwakilishi wa Safaricom hapa tulipo, ataweza tu kukaribia tueleze jina na umuhimu wa shughuli hii nzima ya MPESA tukisherehekea miaka 18. Tuanze kwa majina na wania kufikia upeo upi?
Sawa sawa. So kwa majina naitwa Grace Ng'ang'a, business lead hapa Safaricom upande ya Trans Nzoia, na siku ya
Tiwira.